Ushirika na Bwana ili Bwana awe kila kitu kwenye maisha yako. Kuna watu mdomoni wanasema kwa kweli Yesu mimi kwangu ndio kila kitu. Pembeni ana miungu. Yesu kwangu mimi ndio kila kitu, ametoka kwa waganga. Yesu kwangu mimi ndio kila kitu, ameenda kuzini. Yesu mimi kwangu ndio kila kitu, ana madawa ameweka. Unaposema una ushirika na Bwana, manake hakikisha Bwana anakuwa ni kila kitu kwenye maisha yako. Hebu sema kila kitu. Sema kila kitu. Sema kila kitu. Na kwa sababu Mungu ameweka ushirika, mpaka mali ulizo nazo Mungu anatakiwa awe na ushirika. Mpaka watoto ulio nao Mungu anatakiwa awe na ushirika. Mpaka mashamba ulio nayo Mungu anataka awe na ushirika. Mpaka mifugo ulio nayo Mungu anataka awe na ushirika. Maana yeye ni kila kitu kwenye maisha. Muulize jirani yako, wewe Mungu ni kila kitu kweli? Mkazie macho, mwambie wewe Mungu ni kila kitu kweli kwenye maisha yako? Mkazie macho, mwambie wewe Mungu aliye hai ni kweli ni kila kitu kwenye maisha yako? Mbona saa ya kushindwa kwako hakutokea Mungu kama kila kitu? Alionekana kama Mungu wa ziada. Mungu sio wa ziada. Mungu sio extra. Mungu sio ziada. Mwambie jirani yako Mungu sio ziada. Yeye ni full package. Anaposema ni kila kitu ni kweli, yeye ni kila kitu. Yeye ni ndani katika yote. Yeye ni yote katika yote. Pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Yeye ni yote katika yote. Mbona mnatuchanganyia mafaili sasa? Kwa sababu ghafla ulivyobanwa ukasema Mungu sio kila kitu, ukaenda kutafuta msaada mahali pengine, alafu umetulia kimya, umegonga na suti, alafu unaenda kanisani taratibu. Mungu, taa ya Bwana inaangalia namna, anasema mwanangu unaenda madhabahu, ila jana si unakumbuka ulikotoka? Ndio uzuri wa taa ya Bwana, inamulika. Neno lako ni taa na mwangaza wa miguu yangu. Unapokuwa na ushirika na Bwana, hata ukienda kwenye dhambi, ile taa itapiga kelele ndani. Unaenda wapi? Katengeneze kwanza, usinichafulie madhabahu. Wewe hujui nafasi ulionayo Mungu aliyokupa ni utumishi. Wewe ni mama wa familia, ni utumishi kwenye hiyo familia. Wewe ni baba wa familia, ni utumishi kwenye hiyo familia. Wewe ni mzee wa kanisa, ni utumishi kwenye hilo kanisa. Wewe kwa nafasi yako ni mtumishi. Kwa hiyo usichanganye madhabahu ya Bwana na madhabahu zingine. Mwambie jirani yako Mungu ni kila kitu. Mwambie ni yote katika yote. Mwambie ni yote katika yote. Mwambie ni yote katika yote. Yohana 15:5. Ndio maana pale ameongea neno gumu sana. Yohana 15:5 ameongea neno gumu sana pale. Anasema hivi, Yohana 15:5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Angalia faida nyingine unapokuwa na ushirika na Mungu. Mungu ndiye anakuwa kiongozi wako kwenye maisha yako. Mungu ndiye anakuwa kiongozi. Kabla hujafanya lolote, Mungu anakutangulia mbele. Usianze ndio ukamuuliza Mungu. Muulize kwanza Mungu. Mungu akupe majibu ndio uanze kufanya. Usema Mungu nisamee kwa kweli nilitindikiwa. Ulitindikiwa? Wakati unatindikiwa ulikuwa wapi? Kwa kweli shetani alinipitia. Alikupitia. Wakati anakupitia ulikuwa wapi? Ulikuwa umelala au? Sielewi tu, na mimi nikajikuta tu nipo huko. Mungu awe kiongozi. Faida nyingine, unakuwa jasiri, huna mashaka, huna hofu. Ogopa mtu ambaye anaweza kuua tu nini mwili wako. Muogope yule anaweza kuua mwili na nini? Na roho yako. Maana anaweza kuondoa mwili, anaweza kuondoa na roho yako. Walio na ushirika na Bwana, na najua hili kwa kweli, wala mimi sina kosa, limekaa vizuri. Hata useme mpaka asubuhi, hata wajipange kwa waganga, hata waende China, hata waende Malawi, hata waende Zanzibar, hata waende Sumbawanga, hata waende Mbeya, Hata waende Makete, hata wajikusanye wote, aliye na ushirika na Bwana, hata waje na vifurushi vya kila namna. Mtumishi wa Mungu Mwalusamba anajua kuna mahali tulienda mahali anasema wanangu sielewi, eti nimefunga na milango yote imefungwa, nakuta eti kuku wametaga mayai. Mwalusamba yule pale wametaga mayai yako pale, kuku hana hayo, amesafiri, milango imefungwa. Siku nyingine ameenda kanisani, anarudi amebana milango kila kitu, anakuta sebuleni watu wamekoka moto. Kuna vituko nchi. Vipi, unalala humo ndani? Muulize jirani yako, unalala humo ndani? Muulize, unalala humo ndani? Yaani mama upo kama saizi upo, unafika nyumbani unakuta sebleni wamekoka moto na sufuria iko pale, wamepika sawa, majivu ndio yamebaki pale, hamna aliyefungua mlango. Amekaa saa nyingine sebleni, anasema nimekaa, naona jiwe linashuka tu, pa hilo linakuja. Anaangalia hamna palipotoboka, hilo jiwe limekuja. Sasa Mungu anataka watu wenye ushirika ambao pamoja na hayo anasema wewe unajisumbua, endelea, mimi naenda kulala. Endelea, mimi naenda kupika. Yaani unajifanya kama hujui kinachoendelea. Mwambie jirani yako mpotezee shetani. Mwambie mpotezee shetani. Yaani as if nothing is going on. Yaani kama vile hamna kinachoendelea, hamna kama kilichotokea, lakini kumbe kuna kitu kimetokea. Ile ile level ya ushirika na Bwana. Unajua hata katika hili Bwana yuko pamoja nami, nitalala maana hii ndio nyumba yangu. Biblia inasemaje? Biblia inasema watajenga nyumba, watakaa ndani yao, watalala ndani yao. Hawatajenga nyumba waje walale wengine. Unaambia Bwana umenipa hela na mimi nimejenga hii nyumba, natakiwa nilale humu ndani. Hawatakiwi waje walale wengine. Haleluya! Watajenga nyumba, watalala. Watajenga nyumba, watakaa ndani yao. Sio mapepo yatakaa, sio majini yatakaa. Ukiona wanakutishia namna hiyo, chukua blanketi lako, nenda kalale. Sema shetani, utajua mwenyewe hapo hapo, hii nyumba ni ya Mungu, madhabahu ya Bwana. Chukua blanketi, nenda kalale. Ni level ya ushirika na Mungu. Ambaye hana ushirika na Mungu, nikajiulize kwa mganga, anabeba na kuku, anaenda kwa mganga, anabeba na mbuzi. Eti nimekuta nyumbani kwangu na waganga wanafanya sema hilo limeshakuja tayari, hilo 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 hilo, pokea pokea pokea. Tulimpenda yule mama. Ameogopa hata kunyanyua mayai. Sasa Mwalusamba vipi? Safi. Tukachapa maombi, tukabeba yale mayai, tukayaangalia, tukacheki namna hii, kaambia, tukapiga maombi, tukaenda nje, tukasema sasa tunakupasua kama ifuatavyo. Mama watu amekaa mbali, amesogea kule. Unakuta watu wamekuwekea mayai shambani. Wewe angalie tu, sema hii, I say, kilichobebwa humu kirudi kilikotoka, afu kanyaga, utawaseti chini ya miguu yako. Waambie kama ninavyokufikisha namna hii ndivyo ambavyo nafikisha maisha yako. Hakuna kunyanyuka. Kaa. Si nikwambia mimi siku moja kule nimelala. Nimelala nimetulia. Usiku nikasema paka, paka. Nikasikia ndani kama saa 7 saa 8. Nikasema huyo sio paka. Nilipanda maombi kama ya wiki moja hivi. Nikasema huyo sio paka. Sasa nikasema hivi sana usingizi ulikuwa mzuri mpaka limenisumbua. Nikasema wewe kama paka, kama sio paka nikukute hapo hapo. Nikalala. Asubuhi naamka saa 12, nafungua mlango, paka liko pale, limejikojolea, limekufa, liko pale pale. Ninapokaa mimi nikalicheki namna hii, limekojoa hapo hapo, yani limeganda, limetulia, limekukaa ndio limeisha hivyo. Nikalisukuma, nikatupa huko. Tuko pamoja? Hebu sema ushirika na Bwana. Sema ushirika na Bwana. Sema ushirika na Bwana. Yoyote aliye na ushirika na Bwana anakuwa jasiri, madamu hujamdhuru mtu yoyote yule. Simama na Mungu aliye hai. Bwana atasimama na wewe. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Unaambia unaniletea laana, nimekukosea nini? Nimekufanyia kitu gani? Nimekutendea jambo gani? Unaambia Yesu, umesema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Unasema na ijulikane wewe laana ulitumwa mara moja, mimi nakurudisha mara 7. Kama laana ilikuwa imekuja kuleta mauti, mwambie Bwana, nageuza, natangaza msiba, natangaza matanga kwenye malango yake.
Sema kutangaza matanga kwenye malango yao waliotangaza matanga kwako. Unaelewa maana yake? Unaelewa maana ya matanga? Msiba. Kwa hiyo waliotangaza msiba, mwambie natua ukakae kwenye malango yao. Majeneza uliokuwa unaota, mwambie Mungu nayaondoa yaende kwa. Usiogope wewe uliota jeneza, Mungu alikuwa anakupa taarifa. Nyanyuka, sema nimepewa nguvu. Haya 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 haya. Utasikia watu wamepotea wengine. Angalia jirani yako. Mwambie mbona unaogopa? Mwambie mbona unaogopa? Ulimtangazia mtu matanga nini? Hebu sema ushirika na Bwana. Sema ushirika na Bwana. Sema ushirika na Bwana. Sema mimi ni jasiri. Sema mimi ni jasiri. Sema mimi nina nguvu. Sema mimi nina uweza. Sema mimi nina mamlaka. Tumalizie kidogo tupate nafasi ya kuomba. Ushirika. Ushirika na Bwana. Ushirika na Bwana. Chochote, chochote chake, chochote chake yeye Mungu. Chochote chake yeye Mungu kinapotaka kufa, Mungu anakinyanyua tena. Si una ushirika na Mungu? Chochote chake kinapotaka kufa, Mungu anakinyanyua kwa sababu ya ule ushirika ulio. Anakinyanyua tena, anakirudisha tena, kinainuliwa tena. Uliwahi kuona wale zamani mabinti watoto wakiwa wadogo wakati wanacheza ule mnaitwa mdoli eti? Au wenzangu wa mjini sana eti wanachimbaga kashimo fulani katikati, alafu wanaweka kama tu glory hivi, si ndio? Alafu anaanza mdako nini? Naam, mdodo. Solo. Hivi eti mama wanaanzaga hivi au wanaanza? Wanaanza hivi, si ndio? Pa, alafu ameshatoa zote ziko nje. Alafu pa anaanza moja moja. Pa pa pa, mwingine anaanza kabisa katatu anaingiza zote. Pa anaanza mpaka baadaye anamaliza goli la kwanza, anaendelea mpaka anasikiliza. Chake Mungu kinapotaka kuanguka au kinapotaka kufa kwenye maisha yako, Mungu huwa hakiachi mpaka kiende chini. Yaani saa nyingine wanasubiria mpaka kila mtu anajua huyu sasa ndio anamalizikia. Yaani kabla hata mkono hujafika chini unashangaa ghafla huyo ameanza kunyanyuka tena. Uelewi hata saa ambayo Bwana amefanya. Yeye ni Mungu ambaye hataki vitu vyake vife wala viharibiwe. Unaweza ukatupa juu, alafu kila mtu amekuwekea chini mawe, amekuwekea chini mashoka, amekuwekea chini kila namna uharibifu, ili utakapoanguka uharibikiwe, upotee ghafla. Kabla hujafika pale chini, uwe na uhakika Bwana atakukamata, atakunyanyua tena. Mwambie jirani yako, Bwana akunyanyue tena. Mwambie mahali ambapo walifikiri maisha yako yameisha, mwambie Bwana akunyanyue tena. Mahali ambapo walijua umeshaisha, mwambie Bwana akunyanyue tena. Mwambie Bwana anyanyue tena. Anyanyue malango yako, anyanyue watoto wako, anyanyue kazi zako, anyanyue hatima yako. Wengine wanakusubiria mahali ya kwamba upotee. Bwana akudake, Bwana akudake, Bwana akudake, Bwana akudake tena. Simama kwa miguu yako. Hebu mwambie jirani yako, Bwana nidake. Mwambie Bwana nidake tena. Mwambie Bwana nidake tena. Kuna watu wako hapa wameumwa miaka mingi, wanasubiriwa tu muda, anasema unakufa muda wote. Lile neno muda wote ndio ile hatima ya chini. Mwambie Bwana, oh, anza kunitoa tena, nipandishe tena. Waliomuona mdhaifu wamuone kesho na nguvu tena. Bwana Yesu libarikiwe. Wengine afya zao zimeisha, ila kwa kweli nje anaonekana yuko vizuri. Unafikiri ana miaka 60, kumbe ana miaka 30. Mwili umechakanda. Mwambie Bwana nibebe tena. Mwambie nibebe tena. Mwambie ninyanyue tena. Mwambie ninyanyue tena. Yamkini wamesema ndoa yako ndio imeisha. Kila mtu anaangalia saa ipi inapokufa. Mwambie haifi, nyanyuka tena.
Iambie nyanyuka tena. Yamkini watoto wamekwambia wamepotea, mwambie nyanyuka tena. Bwana akudake kabla hujafika chini, aachilie neema yake. Wanaokusubiria mpaka unafika chini watashangaa kabisa unaelekea kufika chini, na wanaweza wakajua umefika chini, kumbe umefikia kwenye mikono ya Bwana. Shika sadaka yako tupate nafasi ya kuomba. Tusema tutakuwa na sadaka ya shukurani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotusaidia na kwa ajili ya huduma ambazo ziko mbele yetu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Mungu Baba iye.
Baba.